We sister, wewe.
Yaani wewe una haja kuniita mimi kweli wewe? Afu tena hivi nimekustiri sana. Napoteza muda wangu kabisa nasimama na mtu mchafu namna hii. Yaani huyu kaka ni mchafu. Mimi naitwa na watu wenye pesa zao na sio wewe. Jiangalie, una haja kuniita mimi wewe? Wewe una haja kuniita mimi? Yaani na uzuri huu uliokuwa nao eti kabisa na kuitikia wito wako wewe. Wewe. Yaani huyu kaka ni mchafu. Hivi uone aibu?
Sawa.
Sawa.
Samahani. Lakini mimi nilikuokotea simu yako. Hivyo nimekuita ili nikupatie simu yako. Shika simu yako. Pia asante sana kwa majibu yako. Nashukuru.
Sasa wakati nakuja hapa njiani, nikakutana na mkaka huyo. Mkaka chizi. Mimi nilidondosha simu, mimi sijaona. Yule mkaka chizi mchafu mchafu hivi. Yule kaka alivyoniita bwana, nilimchamba, unajua kumchamba.
Ikawaje?
Yule kaka anapata simu yangu bwana maskini. Wewe nimejisikia vibaya shoga yangu wewe, acha.
Mdomo wako nao umezidi kweli.
Mie tena mie ndugu wangu. Yaani nimejisikia vibaya wewe acha. Mwenye pensi.
Alafu napenda kuvaa nini? Sote hivi kama la suti hivi.
Huyo huyo. Huyo huyo.
Sio chizi, ni chokola msomi.
Chokola msomi? Kwa hiyo unaniambia ni mtu na elimu zake. Haya ndugu wangu, vipi kuhusu nani kule ulienda?
Wapi?
Kuchukua kitambaa kwa Deo ulienda?
Kukaa kwenye jumba bovu kama hivi, halina bati, halina milango. Hivi unaona ni akili kweli? Kwanza unanizalilisha huko mtaani. Hivi unajua ni mangapi ambayo ninayasikia kwa ajili yako? Inafikia hatua mpaka unaenda kuomba vyakula kwa mama ntilie. Kweli?
Achana na maneno ya watu. Wewe niambie umefuata nini?
Na nyie nadhani mnaniona na mnanisikia, ndugu yenu nipo naye hapa, na nawapa siku hizi siku mbili, msiponiletea hati miliki kuanzia muda huu, hiki kichwa kitakuwa halali yangu, na sidhani kama mtakuja kumuona tena ndugu yenu katika uso wenu huo. Nadhani mnanielewa, siku mbili tu.
Na wamesema kuwa mpaka hatimiliki za eneo lile watakapozipata ndio watamwachia mjomba. Ila na kushangaa ndugu yangu, baada tukae tujadili tunamuokoa vipi mjomba, ila mwenzangu ndo kwanza unavuta sigara. Hivi una akili kweli wewe?
Kama watu wataniona mimi chokoraa, acha niwe mimi chokoraa wa kwanza msomi, kwa sababu nishajua dunia ina siri iliyojificha sana.
Hivi unajua ni aibu kiasi gani unayotia huko mtaani? Kila unapopita chokola chokola chokola. Ni mtu na elimu yako, lakini angalia sasa unakuja kuvaa manguo ya ajabu kama hivi. Kwanza unanizalilisha huko mtaani, unazingua bwana.
Niache nizingue, na kama ndo kilichokuleta kaka, mimi naona ungeondoka, kwa sababu wewe ni kaka yangu. Sitaki nikuvunjie heshima na wewe univunjie heshima. Wewe fanya unavyotaka kaka. Angejua yule anayemthamini ndio mbaya mkubwa, lakini sijui, mimi sijui, mimi sijui.
Sofia mpenzi wangu, unajua mpaka leo nimekuita hapa, kuna kitu kizuri nimekuandalia kwa ajili yako.
Niambie. Kitu gani?
Fumba macho nikupatie.
Unanidanganya
Niamini kwa hilo na nina imani utafurahi.
kweli?
Yeah.
Sawa
Fumbua macho.
mama, kweli.
Hiyo ni ya kwako.
Nakupenda.
Naomba uniamini.
Sawa,
Basi poa, we rudi nyumbani. Mimi kuna sehemu naelekea. Tutawasiliana baadaye.
nakupenda.
Nakupenda pia. Bye.
Wema.
Ba mkubwa bwana, huko sio kuzuri.
Shida.
Kuna mlolongo kidogo.
Tukakae pale kwenye kimvuli.
Sawa.
Wenyewe
Shida.
naomba unisaidie chakula, nitakupitishia hela yako.
Hivyo vyakula unavyotaka hatujakopa dukani. Sijui unanielewa? Na sisi sio sadaka la chakula la kugaia nyie chokolaa. Eh? Tunagawa chakula sisi hapa.
Nisaidie, lakini hali yangu ngumu.
Usaidiwe wewe chokolaa. Kuna watu wa kusaidiwa na kuna watu wanaoachwa waende. Wewe huna kazi. Nikukopesha hela utatoa wapi?
Hapana dada yangu,
Ondoka.
naomba unisaidie.
Ondoka, unaelewa maana ondoka? Mtoto wa kiume kaza tena ondoka.
Sawa, asante.
Kuna nini huko?
Ba mkubwa, mpaka dakika hii tunapozungumza mjomba ametekwa. Na sababu iliyopelekea mpaka yeye kutekwa ni eneo lile la ulisi ambalo tumeachiwa mimi na mdogo wangu. Kuna watu walikuja, walikuwa wanataka kununua lile eneo letu. Walipomfuata na kumwambia mjomba, yeye alikataa, na wakanipigia simu wanadai ya kuwa zikipita siku hizi mbili wanaweza wakamuua. Na sababu iliyosababisha mpaka mimi nakuja huku, wanataka hatimiliki. Hatimiliki zisipopelekwa mjomba anaweza akauawa.
Kwanza umevunja hata mudi ya kazi yangu. Twende.
Kwa hiyo mwanangu tunatuibiaga nguo zetu wewe. Maana kila mara sisi tukianika hapa unakuja unapita nazo. Kwa hiyo wewe mimi naona kukama.